Mara ya kwanza kabla sijakutana na TAHA nilikuwa najishughulisha na kilimo cha mboga mboga, lakini ilikuwa nje ya greenhouse. Kwa hiyo nilikuwa nalima mazao kama vile nyanya, nimelima na hizi hoho. Kwa hiyo nje ikawa imeleta changamoto kubwa kwa sababu ya kama tunavyojua upotevu wa mazao ulikuwa ni mkubwa kwa sababu ya kwanza ni wadudu wanakuwa ni wengi, pili kunakuwa kuna changamoto pia ya management ya upande wa maji, mambo ya hali ya hewa na jua likiwa kali inapelekea kwamba kuna kutokea kama kuna wanasema abortion, inatokea maua yanapokutika. Kwa hiyo ule uzalishaji ambao ulikuwa unatakiwa uwe mwingi unapungua, na wadudu wanapokuwa ni wengi pia inachangia pia kusababisha upukutishaji wa maua, kwa hiyo na wadudu na mazao yanapungua pia.
Kazi yetu kubwa ni kuwasaidia wakulima kufuata mbinu bora za kilimo ambazo zitawasaidia kupunguza kwa sehemu kubwa upotevu ambao wanaupata wasipozifuata. Vitu vya msingi ambavyo huwa tunawafundisha wakulima ni kuanzia uchaguzi wa mbegu mpaka kuvuna na kupanga mazao yao kwenye kreti na kupeleka sokoni. Kwa hivyo tunawashauri wakulima wanapotaka kuingia kwenye kilimo cha mboga mboga, ili wasipate hasara na upotevu mkubwa, waanze kwa kuchagua mbegu ambayo ni bora. Mkulima akishindwa kupata mbegu ambayo ni bora, akapata mbegu ambayo sio bora, kuna uwezekano mkubwa ikampa mavuno ambayo ni kidogo, lakini kuna uwezekano mkubwa ikashambuliwa sana na magonjwa pamoja na wadudu.
Kabla ya kupata elimu hiyo na nilivyokuwa nalima nje, nilikuwa napata changamoto ya kwa sababu ilikuwa elimu hakuna, hata upandaji wa mazao ilikuwa ni tofauti na sasa. Upandaji wa mazao ilikuwa asifati kwa utaratibu unaotakiwa, labda kama ni sentimita 1, sentimita kadhaa kutoka labda sentimita 40 au 50 kutoka mche hadi mche, nilikuwa sifati hivyo. Alafu pia ilikuwa changamoto nyingine ilikuwa matuta. Matuta yenyewe nilikuwa siyatumia namna hii. Nilikuwa natumia matuta ya kupitisha maji kama mfereji. Kwa hiyo sasa upitishaji wa maji kama mfereji inapitishwa na nilikuwa situmii vyanzo vya maji vya uhakika kama haya sasa hivi, nilikuwa natumia maji ya mfereji. Kwa hiyo ilikuwa inaambatana na magonjwa na madudu. Kwa hiyo na madhara kati nilikuwa nimepata kipindi hicho kwa sababu ya umwagiliaji ulikuwa ni wa kutumia mfereji. Kwa hiyo maji yalikuwa yanakuja na wadudu, na kuja na fungus, yanakuja na bakteria. Kwa hiyo ikawa napata magonjwa, napata fungus, napata bacteria wilt. Kwa hiyo kwa kweli baada ya kutumia hii mfumo mpya kupata elimu ya watu wa TAHA imenisaidia, umwagiliaji umekuwa mzuri, management ya umwagiliaji imekuwa safi.
Sisi kwanza ilikuwa kabla ya elimu tulikuwa na vifungashio ambavyo vilikuwa vinaharibu sana mzigo kabla hujafika sokoni. Baada ya kutolewa elimu ndo kama hivyo unavyoona tumebadilisha fungashio. Tulikuwa tunafunga nyanya wakati wa kupaki kwenye gari kupakia, unafika sokoni unakuta nyanya yote hapa juu imesagika. Sasa baada ya elimu ndo kaona tukaja na mtindo wa kufunga. Kwa hiyo nyanya unapoinunua unafika sokoni ikiwa bora kama ulivyonunua shamba.
TAHA kwa kupitia idara yake ya masoko tumekuwa tukiwawezesha wakulima kupata fursa mbalimbali za kimasoko kwa masoko ya ndani pamoja na masoko ya nje. Katika fursa hizo sisi kama idara ya masoko huwa tunashirikiana moja kwa moja na idara ya uzalishaji ili kuweza kumshauri mkulima aweze kuzalisha mazao mazuri ambayo yanazingatia vigezo vya masoko yetu ya ndani pamoja na nje. Pamoja na hayo huwa kuhakikisha mazao hayapotei baada ya mavuno, na kwa upande wa sokoni huwa tunawashauri wakulima kuweza kulima mazao kutokana na msimu ambao unaohitajika. Pamoja na hayo huwa tunawashauri wakulima kuzingatia mbinu bora ambazo zinatumika baada ya mavuno ya mazao ya horticulture. Matumizi sahihi ya vibebeo pamoja na kutumia magari ambayo ni ya baridi ili kuweza kutunza yale mazao ambayo yanaenda sokoni. Na kwa hilo, baada ya mafunzo yote ambayo yamekwisha fanyika, tumeweza kuona matokeo chanya kwa wakulima wetu kutoka TAHA ambao wanapeleka mazao ambayo ni bora sokoni.
Kwa kweli nimejifunza mengi mengi kutokana na bwana shamba wa TAHA aliyekuwa anakuja kunitembelea na kunipa mafunzo, kwa sababu kama nilivyokuwa nimeelezea changamoto, nilikuwa nalima pasipo kufuata taratibu. Kwa hiyo sasa baada ya kupata mafunzo haya, kwa kweli nimepata ufanisi mkubwa. Kwa hiyo kuanzia kuandaa shamba, mwanzo kama nilivyosema, mashamba nilikuwa nalima kikawaida, uchaguzi wa mbegu kikawaida, formula ya kuweka mbolea ilikuwa ni kawaida tu, na saa nyingine siweki na kitu kingine. Kwa hiyo baada ya kupata hii elimu ya watu wa TAHA imenisaidia mimi kuanza kulima kisasa, na imenisaidia kwamba kuweza kupata mazingira na ile greenhouse nimeweza kupata, na matarajio yangu pia ni kuongeza, kwa sababu kutoka kwa nje kidogo nakuta kuna eneo lingine. Kwa hiyo natamani hapa pakae pawe kuna greenhouse, sababu ile greenhouse la sasa hivi na greenhouse ya 16 kwa 20.
Lakini nina eneo la kuingia tena greenhouse nyingine kama hii 16 kwa 20 kwa sababu ya tija ambayo nimeiona, tija ambayo nimeipata mara baada ya kulima kisasa. Kwa hiyo nafikiri mwisho wa mwaka huu 2025 nitakuwa nimesha extend greenhouse lingine la 16 kwa 20 kutokana na tija niliyopata.
Yaani kwetu sisi wanunuzi wa shamba, kwanza ni ule wingi wa kupata mazao yao shamba. Yaani ilikuwa tunaongea na mkulima, tunaambiwa labda nenda na boksi 50, ukifika unapata 30. Kwa hiyo unakuta sisi tunapata hasara, manake makadirio yetu ya kwamba tunaenda leta boksi 50, gari unaochukua unapata hasara. Lakini baada ya kupata elimu kule shamba, asilimia kubwa ya wakulima wakikadiria boksi 60 unakwenda unapata boksi zako 60. Kwa hiyo ni moja kati ya manufaa tuliyopata, na nafikiri sio sisi tu, hata wao wameongeza uzalishaji wao shambani. Kwenye ubora wa mazao ni kama hivyo, unaona zamani nyanya mkulima anapiga dawa anaileta sokoni, unakuta bado ina ile harufu ya sumu. Lakini nafikiri sasa hivi ni elimu ndio imesababisha nyanya inafika sokoni, mkulima mwenyewe akwambia nimepiga dawa nyanya leo na siku ya 7 ndio navuna, siku ya 4 ndio navuna, inategemea na mwenyewe anakuambia kabisa. Na ukiangalia viuatilifu wingi vimeandikwa uvune baada ya siku ngapi. Kwa hiyo wamekuwa angalau wanafuata ule utaratibu wa viuatilifu, labda ukipiga sumu kaa siku 4 wiki ndio uvune mazao yako shambani upeleke sokoni.
Bila TAHA nafikiri nisingeweza kufika hizi level kwa sasa hivi. Kwa hiyo TAHA wameweza kunipa elimu ambayo imenitoa katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa upande wa kilimo. Hata kutokana na uzalishaji umekuwa mzuri, hata uchumi wangu umeimarika tofauti na mwanzo. Kwa hiyo nawashauri pia na wakulima wengine ambao bado hawajaanza kupata elimu za kilimo cha kisasa au kilimo bora, waweze kuungana na wataalamu kutoka TAHA ili mwisho wa siku waweze kuweza kulima kwa tija, ili waweze kupata kwa tija na waweze kutambua ni namna gani kwamba mazao gani yanaweza kalima kwa wakati gani na uvunaji unakuwaje. Kwa hizo sababu hizo ni elimu zote ambazo nilizozipata kwenye TAHA. Kwa hiyo nawashauri wananchi wa kawaida, wakulima wengine wa kawaida ambao hawajapata elimu ya kilimo cha kisasa au kilimo bora, waweze kuwasiliana na watu wa TAHA, waweze kuwasaidia kwa namna moja au nyingine ili iweze kubadilisha kilimo chao na kubadilisha maisha yao.
Yaani ushauri wangu nafikiri wale wenyewe mjitahidi tu kuendelea kupeleka elimu, kwa sababu na sisi kila watu wanapokuja kwetu tunawaambia sasa hivi mmeboresha hali yenu, hasa kwenye swala la kupata mavuno mengi. Kwa kweli hilo tunawasifu sana. Nafikiri sasa juhudi kubwa nyie muendelee zaidi, kwa sababu nafikiri watakuwa na uelewa kwenu zaidi kushinda sisi. Sisi mara nyingi wanaweza kahisi tunaongea kwa ajili ya kujinufaisha, lakini nyie kama taasisi nafikiri watachukulia kwa uzito mkubwa zaidi.